ACT Wazalendo! Sijaridhika kwa sababu katika pahala ambapo napaonea raha na najidai nikija ni Kaskazini Unguja. Sasa hebu nione kama tuko kaskazini kweli. Tunasema ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza. Haya, nisikie kama tuko kaskazini basi. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga. Safari, safari, safari. Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar na mimi. Sasa nimefurahi, asanteni sana,
Sote tunataka nini? Uamuzi wakulima.
asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini A Unguja, ndugu kaimu naibu katibu mkuu Dr. Philip Habib, viongozi wengine wote, wanachama wenzangu na Wazanzibari, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye siku ya leo na alasiri hii katuruzuku pumzi zake, tuhai na wazima, tumekutana hapa Mkwajuni. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, mbora wa viumbe, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nimesema na furaha sana, na katika pahala naona fahari siku zote kuzungumza, nikizungumza na watu wa Kaskazini Unguja, na kuna sababu yake. Walisema watangulizi hapo, kama kuna kipimo cha uzalendo kwa wananchi wa Zanzibar, na kama tungetia maksi tukawapa alama, basi watu wa Kaskazini Unguja watachukua rekodi ya juu kabisa ya maksi katika kuitetea Zanzibar. Makamu, wakati tunaanza harakati zetu tulikuwa tukinyong'onyea nafsi zetu miaka ile ya mwanzo, wakati bado kaskazini haijatupokea kisawasawa. Lakini kawaida ya watu wa kaskazi, Wakeshasema wamekubali, wamekubali, hawarudi nyuma tena. Na siku Kaskazini iliposema sasa tumemuunga mkono Maalim Seif, hawajarudi nyuma tena mpaka hii leo. Na 2015 tulipokishikisha adabu Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu Kaskazini Unguja ilipokea harakati za mabadiliko. Kwa hivyo tuna furaha sana kuwepo hapa na tunawapongeza na kuwashukuru wana wa Kaskazini kwa kuendelea kuonesha kwamba nyinyi na Zanzibar na Zanzibar na nyinyi, mpaka bendera ya Zanzibar tukairejeshe mbele ya Umoja wa Mataifa na tukachukue kiti chetu katika Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu, nimeamua kulisema hili kwa sababu mengine yote ni madogo. Kubwa kwa Wazanzibari, tunataka nchi yetu. Au hamtaki nchi yenu nyinyi? Hatuitaki Zanzibar yetu? Sasa tunaposema safari inaendelea, kazi hii alifanya au aliasis mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake. Hana deni kwetu, hawana deni kwetu. Tarehe 17 Februari mwaka 2021 Mwenyezi Mungu alichukua amana yake. Tunakumbushana, muhimu kukumbushana. Lakini Mwenyezi Mungu hakosei tunavyoamini sisi, au sio? Alimchukua kiumbe wake baada ya kuwa jukumu lake yeye kamaliza. Palitakikana kazi ndogo tu ya kuhitimisha kazi ile ambayo yeye alishaifanya. Na wengi tunaweza kuwa tuna wasiwasi au tulikuwa na wasiwasi, na ndio kawaida ya binadamu, kwamba baada ya kuondoka Maalim safari yetu tutafika. Lakini viongozi wenu tuliobakia tukasema tuna dhima, tuna dhima kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tuna dhima kwa kazi aliyofanya Maalim wa kukamilisha au dhima ya kukamilisha kazi ile. Tukakaa pamoja tukaulizana, nani tumkabidhi kifimbo aendeleze safari hii? Kuna mbio zile za resi za kupokezana vifimbo vijiti, si mnazijua? Tukasema Maalim kafanya kazi bandari ile pale, wa kukamilisha kazi hii nani? Tukajitazama sote, na angeweza kuwa mmoja miongoni mwetu, lakini tukasema Mwenyezi Mungu alituonesha katika bunge la katiba, wakati sisi tushatoka, majahili wanataka kupiga kura kuiangamiza Zanzibar. Mwenyezi Mungu akatuonesha kwamba kuna kiumbe namuonesha kwenu, huyu ndiye atakayekuja kupokea kijiti cha Maalim Seif, Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Na mnakumbuka nyote tulikuwa tumetoka, wamebakia majahili watupu wasoijali nchi yetu. Sisi wapinzani tumetoka. Wakati ule Mheshimiwa Othman yeye ni sehemu ya serikali kama mwanasheria mkuu. Nataka nikwambieni, si kazi rahisi unapokuwa peke yako umezungukwa na majahili kama wale. Panataka moyo kusimama. Na wakati ule nikwambieni siri, walipotaka kubadilisha maoni yenu wananchi yaliyokuwemo katika rasimu ya katiba iliyotengenezwa na tume ya Jaji Warioba, waliamua kuunda kamati ya uandishi. Uandishi wa nini? Wa rasimu yao wanayotaka wao ya kuendelea kuimaliza Zanzibar. Walipofanya kazi ile, Mheshimiwa Othman aliingizwa ndani, lakini yeye baada ya kuingia uchawini akayaona yaliyokuwa yanafanywa ya kubadilisha maoni ya watu, akasema mimi sishiriki kazi ya kuisaliti Zanzibar. Akajitoa kwenye kamati ile, wakakasirika. Kwa hivyo siku ile walipomwambia arudi kwamba ili akapige kura, walifikiri labda atarudi nyuma. Akaambiwa apige kura ya siri, akasema sipigi siri, nataka umma wa Zanzibar ushuhudie ninachokifanya. Akasimama akapiga kura ya wazi, akapiga kura ya hapana kukataa katiba ya kuimaliza Zanzibar. Sasa nimelisema hili ndugu zangu, nilipanga leo niseme mengi hapa, lakini kwa sababu ya muda nikasema tukijaliwa wiki ijayo tutakuwepo Chumbuni, tutayazungumza. Maana yake ufisadi wa bwana mdogo unaendelea. Tutaeleza kwa kina tukijaliwa inshallah Chumbuni. Lakini hapa tusikilizane. Hapa labda nikwambie moja, katika ufisadi ambao upo na huku kaskazini nyewe mtaushuhudia. Mnaposikia bandari wamebinafsisha, sio ya Dar es Salaam, mimi naizungumza hii hapa inayotuhusu sisi. Sasa utandu na ukoko tutakwenda kuupakua Chumbuni, lakini nataka nikwambie ni dogo tu katika hili, jinsi watu wanavyofaidika kupitia ufisadi unaoendelea kwa kuwakandamiza Wazanzibari. Mmoja wao ndani ya miaka miwili tu anajenga pandikizi la hoteli Kendwa pale lenye vyumba 120. Tena yule mchora ramani tu kamtoa Uturuki, ramani tu kamlipa dola 75,000 za Marekani. Halafu watuambie nchi hii maskini. Sasa nimesema haya yapo mengi, tutaeleza kwa kirefu Chumbuni. Na nimelitaja hili la mradi kwa sababu liko Kendwa katika mkoa wenu. Nilotaka nilizungumze leo hapa, nukta yangu ndogo ni kwamba haya niliyoyaeleza kuhusu Mheshimiwa Othman, nimeyasema haya kwa sababu nimesema Maalim Mwenyezi Mungu kamchukua, lakini kazi alishaifikisha mfundoni. Tunahitaji kumalizia padogo Pa kutufikisha bandarini, tukaamua sote kwamba mwenye kufaa kukaa mbele akatuongoza, kwa sababu tunamuamini kama tulivyokuwa tukimwamini Maalim Seif. Lakini Mwenyezi Mungu kampa maarifa na elimu kubwa kama aliyokuwa nayo Maalim Seif. Lakini jengine jabari haoni haya kutetea maslahi ya Zanzibar. Tukasema katika sisi hatumuoni, tunamuona nje yetu, tukamchukue aliko Mheshimiwa Othman Masoud, tumwambie kamata kijiti, kamilisha kazi ya Maalim Seif. Na nyinyi wenyewe mashahidi, kazi anaifanya, wamuone. Sasa nalimwambia hili kwa sababu huyu tulionaye hatukumchagua, huyu bwana mdogo huyu hatukumchagua, aliletwa na Magufuli kwa kazi maalum. Nataka nikuulizeni nyinyi, tangu kawekwa madarakani kwa nguvu, kwa kukanyaga damu za watu, kwa sababu nyinyi mashahidi, watu 21 waliuliwa, 17 Pemba, wale Unguja. Watu wamepewa vilema vya kudumu. Wanawake, dada zetu, mama zetu walibakwa ili wao waingie madarakani. Sasa mimi nataka kukuulizeni, miaka miwili na nusu hii mmewahi kumsikia hata siku moja anafungua mdomo kuitetea Zanzibar? Na kuulizeni tena, mmewahi hata siku moja kumsikia anazungumzia maslahi ya Zanzibar na haki za Zanzibar katika muungano? Na haya kama mnakumbuka, nilikwambieni wakati wa kampeni, kwamba huyu hawezi kuwa na uthubutu wa kuitetea Zanzibar. Hana uchungu nayo, haijui, haijamhusu ndewa na sikio, haimuumi Zanzibar. Sasa leo mnashuhudia Zanzibar inavyodhalilishwa. Si mnasikia maneno upande wa pili huko? Mmewahi kumsikia akitetea Zanzibar? Tungetegemea yeye awe mstari wa mbele, lakini hawezi. Yeye hapa Zanzibar imekuwa mlango wa duka, kaja kufanya mambo yake basi, lakini hawezi kuitetea Zanzibar. Tunataka tuwe na Mzanzibari mwana kindakindaki ambaye Zanzibar inamuuma, achukue kazi aliyoanza Maalim Seif, atufikishe bandarini, tupate mamlaka kamili na tuhakikishe kwamba kiti cha Zanzibar kimerudi Umoja wa Mataifa, bendera ya Zanzibar inapepea tena Umoja wa Mataifa. Na tunataka hivyo kwa sababu hakuna maendeleo yoyote tutakayoyapata kama Zanzibar haiwezi kujiamulia mambo yake wenyewe. Na nimewaambia huyu hawezi. Tumekuwa na marais wengi kutoka CCM, hawajakuwa na uthubutu kama tuliokuwa nao sisi, lakini angalau wapo ambao walijikaza kiasi fulani, walijitutumua. Leo mnamuona huyu, huwezi kumlinganisha hata na Dr. Salmin Amour alivyopambana kwa ajili ya Zanzibar. Huwezi kumlinganisha na Dr. Amani Karume alivyopambana kwa ajili ya Zanzibar. Huyu kaja hapa kujinufaisha yeye na jamaa zake na rafiki zake. Sasa tumesema hayo tutayazungumza huko. Lakini hapa Zanzibar huyu hatufai. Na kwa sababu hatufai, aliyemleta Mwenyezi Mungu kamchukua, na yeye 2025 tunamfungisha virago aondoke, tumkabidhi Zanzibar Mzanzibari anayeumwa na Zanzibar.
Watu wa Kaskazini mko tayari kwa hilo? Mtaendeleza harakati, mtaendeleza kazi ya Maalim Seif, mtamuunga mkono Mheshimiwa Othman. Hebu waliompokea Mheshimiwa Othman mkono juu. Tumempokea. Hebu basi tumka.